Tumekuta migambo imemwagwa ya kutosha, wamewaondoa wafanyabiashara hawa wote kama unavyowaona, pasipokuwa na utaratibu wa aina yoyote na wala hamna yoyote aliyechukua utaratibu. Na tulivyofika hapa, kila mmoja hapa unavyotuona sisi wote, hamna mtu mwenye eneo la kupanga. Hapa watu wana mizigo yao, wameshanunua mizigo, kila mtu ana mzigo, lakini hamna eneo la kupanga. Wametufukuza kwenye maeneo yetu ya kufanya biashara.
Kwani mlikuwa mnafanya biashara sehemu gani?
Tunafanya biashara maeneo kama hivi unavyoyaona, kuanzia huku kushuka maeneo barabara, yani kushuka kama ulivyoona wafanyabiashara wengine wanafanya kazi huku, wengine wako huku. Hapana, lile swala lilitatuliwa kwa sababu baada ya kufunga barabara mkuu wa wilaya alikuja hapa. Alivyofika hapa alitoa maelekezo na alitupitia sisi wafanyabiashara wote kama unavyotuona. Alivyopita kwenye maeneo yetu ya kufanyia biashara, alituoji kwamba akituletea meza zetu tunaweza kulipia shingapi, tukamueleza. Na akasema tuendelee kubaki kwenye maeneo yetu wote tunayofanyia biashara, tusitolewe na mtu yoyote na watu tusumbuliwe na mtu yoyote mpaka pale atakapokuwa amerekebisha soko. Alafu atatufanya utaratibu mzuri wa kutuhamisha sisi wafanyabiashara wote, kila mmoja atampanga kwenye eneo lake na kila mmoja atafutiwa mazingira rafiki ili alizike na lile eneo analolifanyia.
Mnachotaka sasa hivi ni nini?
Tunachokitaka, tunataka eneo la kufanya biashara. Moja, tunataka tutengenezewe soko, kwa sababu watu wanaokuja kutufukuza sisi barabarani wanadai kwamba ili agizo limetoka kwa Mama Samia. Sasa mimi nataka mama asikie na nione ninavyomuuliza swali hivi. Hapa kuna wamama wanatoa baba wanalipa kodi, hapa kuna wajane, hapa kuna yatima wanajitafutia riziki, hapa kuna warejesho, mama wana marejesho, na kila siku wanakuja kusema mama ndiye anatufukuza. Na ili eneo tunalofanya biashara na ili eneo tunalolifanyia biashara, sisi sio kwamba tunafanya biashara kiolela, mwandishi wa habari. Sisi tunapokea kodi, tunatoa kodi, tunalipa ushuru wa shilingi 500. Kule tulikopelekwa ushuru ndio huo huo, lakini kule tulikopelekwa ni eneo la stand, sio eneo la soko, na kuna kituo cha polisi pale pale. Si mazingira sio rafiki kwetu.
Naitwa Eric Mdee, ni mfanya biashara. Tuna miaka zaidi ya 10 hapa, hatujawahi kusumbuliwa, hatujawahi kutolewa, na ni biashara, kila mtu akipita njiani inajulikana ni soko, tunatoa ushuru kila siku. Na hii ya leo imekuja kama surprise, ni watu wachache wametoa hela tufukuzwe kwa maslahi yao, wengi wameumia. Angalia mama uko wadaiwa marejesho, watu wadaiwa hela, watu wachache wananani tufukuzwe, na katika mtu afabia barabara tumefunga hadi kiongozi aje. Kwa sababu gani? Mwenyekiti hayupo, kiongozi hayupo yoyote wa soko, wamekimbia, hawaonekani, kiongozi hawaonekani. Tulikuwa tunalipa ushuru 500, 500 kitu tunalipa kila siku 500, ushuru 500.
Naitwa Beatrice Josephati. Tangu asubuhi hali uliokuja na ukaiona ndio hivi. Tumefunga barabara ili tupate mwafaka wa soko, kwamba soko halina maboresho mazuri, na ndio maana unaona tunang'ang'ania huku. Sio leo wameanza kutufukuza wala jana. Ila sisi tunaomba kama ni marekebisho ya soko warekebishe soko, na pia watu wote tuingie ndani soko lio limoja. Sasa leo unanitoa hapa alafu unamwacha mwingine pale, siwezi nikakuelewa. Na mpaka sasa hivi tumeruhusiwa tupange, ila hatujapata muafaka kwamba tutapanga au vipi.
Leo waruhusu ni nani?
Ni mtendaji ameturuhusu tufanye kazi.
Kama unamjua, sasa mimi mtendaji tu. Mimi simjui. Mimi naitwa Happy. Ametuambia, mimi simjui, amesema tupange, lakini tunaweza tukapanga tukatolewa. Kwa hiyo ndio maana tulikuwa tunasema tunamtaka Makonda au kiongozi wetu aje. Au kiongozi wa soko aje. Kiongozi wa soko aje.
Chapa imeshasemekana. Unaongea na Rambo hapa. Mgambo akirudi na wachapa. Tayari ishasemekana akirudi na wachapa. Ametunyima tufanye biashara. Na hajatoa taarifa kama vibanda vimebomolewa. Migambo akija tunawachapa.
Masaa matatu. Masaa matatu. Tumefunga barabara masaa matatu.
Sasa mmepata mwafaka gani?
Mwafaka hatuna, lakini
hatujapata mwafaka mpaka sasa hivi.
Tokea asubuhi ya leo wananchi wameanza kuwa na mtafaruku kuhamisha vitu kupelekwa kule chini, soko la chini kule, kituo cha polisi maeneo kule chini. Wameanza kulalamika, wanasema kwamba kwa nini tunahamishwa na hawajatuambia. Juzi waliozungumza hapa, walipozungumza hapa, lakini kuna baadhi ya wananchi wengine hawajaambiwa, lakini waliongea na nusu ya wananchi. Wakawa wamehamishwa watu, wamepelekwa wapi? Pale maeneo ya kituo cha polisi, wamehamishwa kwa kule. Kwa hiyo sasa hivi mkuu wa soko ndo anatafutwa, sijui ameelekea wapi.
Nyie mmesema kuna viongozi mmewachagua kiwemo madiwani wa bunge, lakini hawawasaidii.
Tunataka watupe mwafaka kwa sababu sisi wa Tanzania sasa hivi wa chini ndio tunateseka.
Watanzania wa chini tunateseka kwa sababu bado tunasukuma hata mikokoteni yetu, sisi ndio Watanzania wa chini. Kwa hiyo tunataka watupe mwafaka wakiwa kwa wabunge wetu. Maana sisi tumewapa dhamana na sisi ndio viongozi, kwa sababu ndio tumewapa dhamana ya kuwaweka pale uongozini, ndio tunawapa kura. Kwa hiyo watupe mwafaka. Na tunalipa kodi ya mapato.
Na tuna mikopo, tuna hela, tunadaiwa benki.
Tuna hela tunadaiwa kila siku.
Tunadai benki yetu.
Marejesho na tunadaiwa benki
Tunarudisha hela na tunawapa kodi, tunalipa kodi.
Alafu mkuu wa soko hajui, amesema hajui.
Mkuu wa soko hawezi kujua, amesema
Mkuu wa soko asema hajui, yeye amevamiwa na wanamgambo tu. Walipovamiwa na wanamgambo, akajiuliza ni nini? Hao wanamgambo akawaza wametumwa na halmashauri. Kwa hiyo halmashauri ndio imewatuma wale wanamgambo tu.
Okay, nyinyi mmekuwa mkifanya biashara hapa kwa muda gani?
Na miaka 41 hapa. Na tuko hapa hapo. Tulikuja tu asubuhi tukakuta wanamgambo tayari wameshajaa. Tukaambia mna ruhusa kutandika. Tukaenda kwa mkuu wa soko. Mkuu wa soko akasema kama mimi sina taarifa, mimi na nyinyi tumevamiwa. Ndivyo alivyosema, nyinyi wote sisi tumevamiwa. Turudishe kwenye nafasi zetu, tufanye kazi zetu kama kawaida.
Maana tunadaiwa ni mikopo.
Na maana tunadai mikopo, tuna benki, tunadai mapesa ya watu, tutalipa na nini kama watufukuza maeneo ambayo tunatafutia riziki? Na hatujambana mtu yeyote.
Alafu viongozi wetu hawezi kusemea.
Bali wao wale viongozi wale wenye maduka huku nyuma ndio wanaotufanya sisi, anaenda kuambia halmashauri itufukuze sisi tuko mbele yao, na wakati sisi tuko miaka yote hapo. Ina maana wao wanataka kutanua biashara zaidi. Sisi tuende kule stendi, na kesho tulienda kule stendi, tuliambia tuende kule kituo cha polisi, na kituo cha polisi chenyewe ni stendi kule. Stendi ile ni magari yanapelekwaga kule haya ya ice. Sasa tunaambia tukae juu kwenye hizo kwenye barabara za ice zinazoleta magari kule. Na sisi tunapowekwa kule, tunawekwa kesho kutwa tunakuja tunafukuzwa tena, tunaambia ni eneo la stendi. Kwa hiyo tutakuwa hatuna mahali pa kwenda, tunasukumwa tu.
Baada ya wafanyabiashara hao kufunga barabara hii kwa zaidi ya saa moja, viongozi mbalimbali walifika hapa na kuwataka wananchi hao kuendelea kufanya biashara au kupanga biashara kama ilivyokuwa awali, wakati wakiwa wanasubiri viongozi wengine ikiwemo mkuu wa wilaya ya Arumeru kwa ajili ya kulishughulikia jambo hili.
John Kaya ndio katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi kata hii ya Akeri. Sitaki fujo hapa, waitishe mkutano. Nendeni mkafanye kazi kwanza mpaka OCD atakapokuja, mpaka Mheshimiwa DC atakapokuja hapa. Sio mgambo aruhusi tena kuzuia watu wakifanya biashara. Asanteni. Imeisha.